Bwana, kimsingi tunamshukuru Mungu, mashindano yetu ya Wisdom kwa vijana yanaendelea hapa kwenye viwanja vya JMK Park, ikiwa ni siku ya pili leo. Tulianza jana tarehe 10, leo tarehe 11 ni siku ya pili, yataendelea mpaka tarehe 14, siku ambayo tutatamatisha haya mashindano. Jana tulianza na mechi za vijana wenye umri chini ya miaka 20 kwenye uwanja, na leo pia tunaendelea na vijana hao hao, lakini kuna mechi zingine zinaendelea pia kwenye uwanja wa TRA Kurasini. Yanga wanacheza kule leo, Kili Youth wanacheza kule, timu ya Mbwana, kocha Mbwana washapasuka mbili huko mpaka dakika hii wanacheza, lakini pia vijana wa Azam wanacheza huko. Kwa hiyo viwanja viwili vimeanza kutumika hii leo. Mashindano ni mazuri, tayari tumeshaanza kuona ushindani. Mfano kama JKU kashatengeneza rekodi hapa, mechi mbili kashinda magoli 10. Waliwafunga vijana wa Bulls goli 5 jana. Leo vijana wa One Tanzanite wamekula tena chuma 5 hapa. Lakini pia kuna vijana kama wa Emla, wote hawa wana timu nzuri, wana vijana wenye uwezo mzuri na wanatupa kila ambacho sisi tulitamani kukiona kwenye haya mashindano. Leo zinachezwa mechi tatu hapa. Mechi ya pili ndo hiyo imeanza. Bulls wanacheza muda huu, lakini pia kuna mechi ya mwisho ambayo itaanza saa 8. Kadhalika kwa upande wa kule TRA mechi zimeanza saa 6 hii zitakwenda mpaka saa 9 za jioni. Kwa hiyo karibuni sana kwa watu ambao mpo karibu na uwanja wa JMK Park hapa Kariakoo, zamani Kidongo Chekundu, lakini kwa wale ambao mko jirani na uwanja wa Kurasini, tusogeeni jamani, tuweze kuyaona haya mashindano ili tuweze kuona vijana namna gani wanapambana kwenye kutengeneza kesho yao kwenye mpira wa miguu. Kadri siku zitavyokuwa zinazidi kwenda, ndipo umri utakuwa unashuka. Tutakwenda kwenye 15, 13, 10, 9 mpaka watoto wa miaka 7. Kwa hiyo tumeanza na under 20 na under 17 kwa sababu hawa mechi zao ni za dakika 90, zinachukua muda mrefu, lakini wale vijana ni dakika 35, dakika 40 mechi zinakuwa zimemalizika. Hii ni Wisdom International Youth Tournament, msimu wa 6 unafanyika hapa Dar es Salaam.
Mbuzi, tumeona kuna mwamuzi mdogo kabisa, ni refari mdogo kabisa. Nini kiliwashawishi ama kimewavutia kumpa nafasi ya kuchezesha haya mashindano? Na ametokea wapi?
Yule anaitwa Hamza, anatokea Tabata Kinyerezi, ni mwanafunzi wa darasa la 7. Hii mechi inayoendelea Bulls anachezesha vijana wa miaka 20, anawachezesha yeye. Kikubwa ni platform, kuwapa nafasi hao waamuzi wachanga kuchezesha haya mashindano ili na wenyewe waendelee kutengeneza uzoefu kwenye keria yao ya uamuzi kama ambavyo tumefanya kwa upande wa timu na wachezaji. Kwa hiyo ni kuamini kupitia vijana, kuamini kupitia kesho yao, lakini kusapoti kwenye kile ambacho wao wanakiamini hasa kwenye engo ya kimichezo. Huyu Hamza inawezekana hii ni ikawa ni daraja lake lingine la kwenda mbele zaidi. Who knows, pengine baada ya mashindano tukawaita tena tukawaambia bwana Hamza tunampeleka akaungani na Baraka kule Fountain Gate High School Mwanza kwa ajili ya kusoma sekondari pamoja na kuendeleza mafunzo yake ya uamuzi. Who knows? Kwa hiyo watu waje kumuona kijana ana kiwango kizuri sana, anachezesha vizuri na ana ficha nzuri sana kwenye career yake ya uamuzi.